Naomba nitoe shukrani za kwanza kwa mlezi wetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Hiyo hamna. Samia oye! Kuna sehemu nasikia hamna sauti. Samia oye! Namshukuru sana. Kwanza nijipendelee kwa kuniteua kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na hivyo kupata heshima kubwa sana ya kuwa sehemu ya uongozi wa Scout. Namshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka ahadi hiyo kwamba ni sisi tu atatoa hela kujenga hicho kituo cha kimataifa cha Scout hapa nchini. Napenda kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu haya yote yanayoendelea leo, nawaambieni, anayajua, anayaunga mkono. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mlezi wetu ana matarajio makubwa sana kwa Scout. Tusimwangushe. Tusimwangushe. Samia oye! Kuna sehemu hamna kelele. Samia oye! Kuna sehemu nionyeshe sehemu ambayo sisikii wakiongea. Samia oye! Naomba nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu. Mhashamu Baba Askofu, wewe leo umekuja, wengine hawakuweza kuja, lakini shukrani zetu hazina mithili kwa rais wetu mstaafu Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi na waziri mkuu mstaafu na katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Afrika Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim kwa kutushikilia chama chetu na kwenda nacho vizuri mpaka hapo tulipofika. Shukrani zetu ni kubwa sana kwako, naomba niziwasilishe kwako Baba Askofu. Na niseme hapa, tumeletewe mapendekezo na watu wengi scout humu, na scout mkuu amekusanya akaleta kwangu kwamba leo wakati tunapopiga kura tuweke azimio la kumuomba rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kujiunga na bodi ya wadhamini wa Scout. Ama kofi yanatosha? Ni heshima kubwa viongozi wakubwa kama hao tukiwaweka pale wanatusimamia sisi wote. Ndio maana wakati na itifaki ile wanasema itifaki imezingatiwa, nilianza na Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga. Hawa wadhamini wamechaguliwa kwa uadilifu wao na mchango wao na uongozi wao katika jamii. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alichofanyia nchi yetu hii kwa miaka 10 aliyoiongoza kwa amani, kwa umoja, kwa mshikamano, na ameteuliwa huko Afrika kwenye mambo ya scout. Ni balozi wa scout kwa Afrika. Tunamwachaje? Tunamwachaje? Kwa hiyo asante. Kwa hiyo najua tutakapoweka hilo azimio tushaona mwelekeo. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu, Askofu Mkuu Nyaisonga, nakushukuru sana. Ninakushukuru sana na naomba niseme hili, Mheshimiwa Mwantumu Mahiza, kwa kazi kubwa uliyofanya ukiwa scout, kazi kubwa na uvumilivu ulioonyesha ukiwa kiongozi. Leo tutapeleka majina matatu tukipiga kura, yataenda kwa mlezi wetu. Uskauti wako mkuu hauishi hapa, hauishi hapa, utakwenda mpaka nadhani Oktoba, hauishi hapa. Labda mlezi akaamua kufanya uteuzi mapema, ana hiari, kwa sababu kama nilivyosema majina ataenda kwenye upekuzi.
Mheshimiwa Mwantumu Mahiza, asante sana kwa uongozi wako. Kwa wale wachache sana ambao wamefanya dhihaka dhidi yako, na kuomba samahani sana kwenye mitandao, na sitarajii tena nione mambo kama hayo kwenye scout. Sawa jamani? Sawa? Tumwimbie mama mama. Nani anajua sauti nzuri? Tumwimbie scout wetu mkuu. Nani anaanzisha? Simame juu. Mama huyo, mama, mama huyo, mama. Mama, mama huyo, mama, mama huyo. Wi! Kwa hiyo mheshimiwa, asanteni sana. Unahitimisha uongozi wako kwa heshima kubwa, na hilo tutalisema leo, kesho, kesho kutwa na siku zote. Na Mungu akubariki sana mheshimiwa. Mambo makubwa yamefanyika sana sana, ikiwa ni pamoja na matumaini makubwa tumeyasikia kutoka kwa skauti mkuu wa kuanzisha kituo cha kimataifa hapa Dodoma, na ahadi ya mlezi wetu kwamba sisi tufanye yale tunatakiwa kufanya, atatupa fedha kwa ajili ya kujenga kituo hicho. Nampongeza na kumshukuru sana mlezi wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan. Sasa mimi sitotaja mafanikio kama ambavyo skauti mkuu alipokuja alisema nasikia na mafua kidogo, lakini mzima wa afya, si unamuona hivi, si ndio jamani? Kwa hiyo skauti ni nzima ya afya hapa, ila nitataja mafua ya skauti kidogo. Ina mafua kidogo. Skauti ina mafua kidogo Tanzania, uongo kweli? Na sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza. Ilipata mafua wakati wa Mungai, uongo kweli jamani, si ndio? Akachukua hatua, kapata mafua wakati wa Mheshimiwa Kawambwa, uongo kweli, si ndio jamani? Na ikapata mafua tena nikiwa ofisini. Sasa leo tuhakikishe ni mara ya mwisho kabisa kwa Scout Tanzania kupata mafua. Kitakachofanyika leo kifungue ukurasa mpya. Kazi kubwa ambayo imeshafanywa na viongozi wa Scout tangu mwanzo na walioko sasa hivi haiwezi kuchafuliwa na mafua. Sokomoko hili silifafanui. Mwisho leo. Sokomoko hilo mwisho, sijasikia. Sokomoko hilo mwisho. Hatuwezi kuwa na scout ambayo kwa hiari yake na katiba yake imemweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mlezi, halafu sisi tufanye mchezo mchezo. Tunataka apende, afurahi kuendelea kuwa mlezi wetu, asione kwamba scout ni kero ambayo anatamani kuitua akabidhi mahali pengine. Hatuwezi kuwa na scout yenye majina ya heshima, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi Alhaji, Rais mstaafu wa nchi yetu, Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim, Waziri Mkuu mstaafu wa nchi yetu na katibu Wa Umoja wa Afrika mstaafu, Mufti wa nchi yetu yumo kwenye mfumo wetu wa uongozi. Mufti Zuberi yumo. Mwadhama Kardinali Pengo yumo katika lineup ya viongozi wetu. Askofu Mkuu Mhashamu Gervas Nyaisonga huyu hapa tena leo katuheshimisha, kavaa na mavazi yake ya scout, yumo. Hatuwezi kuwa na viongozi wakuu hivyo wamekubali kuwa sehemu ya uongozi wa scout alafu tufanye mzaha mzaha. Mafua haya mwisho leo. Ni mwisho leo. Uadilifu wa scout, nidhamu ya scout lazima ionekane jinsi tunavyofanya kazi. Lazima ionekane kinachotokea kwenye ofisi yetu pale Dar es Salaam na Zanzibar sasa. Na tunamshukuru Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa kutoa ofisi kwa ajili ya scout. Tumpige na makofi. Lazima ionekane kwenye mitandao ya jamii, kauli na lugha zetu ziakisi thamani na uadilifu wa scout. Haya mafua hayakuwa na afya. Scout yenyewe ina afya, ila ina mafua. Haya mafua si mazuri. Leo tunaenda kumaliza changamoto hii, sokomoko hii, na napenda kuamini ni mara ya mwisho scout kuwa na sokomoko kama vilabu vya mpira. Mnajua sokomoko hili lilipelekea sisi kuchukua hatua ambazo sio za kawaida kwa kuunda kamati ya mpito, na kamati hiyo ya mpito pamoja na wateule kutoka Zanzibar na bara chini ya uwenyekiti wa scout wetu mkuu ndio imefanya mkutano huu pamoja na mtendaji mkuu Kitara. Lakini hatuna sababu, tulikuwa hatuna sababu ya kufika huko kwenye kuwa na kamati ya mpito. Ila mimi nawashukuru sana kwamba mlisimama pamoja na maamuzi haya mpaka tumefika hapa. Tusimame na maamuzi haya mpaka tumalize kazi hii ya leo, ili sasa turudi kwenye reli, tubaki kwenye reli, tudumu kwenye reli milele na milele. Amin. Sasa leo tunafanya uchaguzi, tunachagua wajumbe wa bodi na tutachagua mapendekezo ya majina matatu yatakayopelekwa kwa mlezi wetu ili ikimpendeza katika yale matatu ateue skauti mkuu.